Wenu wa uwani mmeitikisa na point 3 mmeokota.
Nimetoka kuambia watu pale. Leo Yanga tulikuja hapa Benjamin Mkapa na assignment moja tu, kuwaonyesha watu wa football tofauti ya wavulana na wanaume. Tulikuja kuwaonyesha dakika 90 za leo tofauti ya wavulana na wanaume, na leo wanaume wameonekana Benjamin Mkapa. Tumefanya hivi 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 hivi. Hii haikuwa mechi ya Yanga na AZAM peke yake, ilikuwa mechi ya Yanga na AZAM na Azizi na mtu wake. Azizi na nani? Na mtu wake. Anajijua, na ninasema hivi, bado hajaona, ataona. Bado na watasema na mpaka waseme. Bwana, tumsikitie kidogo mtu wake Azizi. Anapitia mazito, tumsikitikie tena. Ni mateso, ni mateso, na tutamtesa mpaka usiku wa manane. Mpaka wapi? Usiku wa manane. Tutamtesa mpaka usiku wa manane. Leta maswali kaka.
Kuna muda ulionekana baadhi ya wachezaji wa AZAM ambao waliochezea Yanga wakifurahia kile ambacho mnakifanya.
Oisro Malisa kama mliona, alimfuata Yannick Bangala akamwambia Yannick Bangala, unaona hii? Hii inaitwa Young Africans Sports Club. Hii ndiyo klabu kubwa kuliko klabu zote Tanzania. Hii haya yaliyokuwa yanaendelea hapa, haya ndio kuiva kwa marage huko. Yatarukaruka tu, yatarukaruka tu. Wanaume wanasubiri uwani yaive tuje tuyale, na tumeyala. Huyu mtu anaitwa Hashimu Ibwe yuko wapi? Jana kwenye ardhi alisimama akasema atanitafuta. Yuko wapi Hashimu? Ah, Hashimu hana subra.
Hii ni kama odi kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara.
Hii ni hodi, na sasa hivi wanayanga wenyewe unaweza ukauangalia msimamo wa ligi ukatabasamu, kwa sababu ndio uhalisia wanatakiwa uwe hivyo. Tumerudi pale juu sasa, kutushusha pale ni nini?
Mateso.
Kutushusha pale.
Ni mateso.
Ali
Una Singida kesho kutwa, lakini pia kwenye ligi una mtani.
Mechi ngumu hapa ni ya Singida Big Stars. Singida wana wachezaji wazuri kweli kweli. Wanaweza kutupa changamoto. Uliona kule mechi waliocheza kule Liti dhidi ya Mtani, ilibidi mpaka nikapigwa faini ya milioni 1. Yaani tuliwatetea Singida wote kama Watanzania, Singida wapate haki yao. Singida wana timu nzuri kweli kweli, ndio timu tunaihofia kwenye mechi inayofuatia. Ila kama tutafanikiwa kumfunga Singida inshallah, tukachukua alama 6 hizi mfululizo, hiyo mechi ya Novemba 5 hiyo pengine ndio inaweza ikawa kamwe day, tukaja na miwani tu hapa hivi tukaingia humo.
Na unatangaza kwa vile umeligusia swala lile la faini. Kuna wanayanga walijitokeza wanachanga.
Yes, Wamenikabidhi hapa wanayanga shilingi milioni 1, na walivyokuwa na mapendo zaidi wamenikabidhi milioni 1 na mzungu mmoja.
Na busu.
Na mzungu amenikisi mara mbili huku na huku. Mashaallah. Kuna mtoto mmoja Mbagala anaitwa Majuma alishawahi kuliacha. Leo wataangalia live bwana wake wa zamani, nimepata kisi la mzungu huku na huku. Tumsikitikie kidogo Mwajuma. Ah. Anapitia mazito kweli na atateseka mpaka siku ya manane.
Bwana Yao leo hajaonekana.
Yao bwana amepata injury kidogo ya enka. Na kwa sababu sisi tuna squad kubwa tukasema huyu Yao huyu tusimriski leo. Akaja akaumia zaidi tukamkosa kwenye mechi nyingi zinazofuatia huko mbele. Kwa hiyo mwalimu akamwambia na hivyo Yao amelia sana ujue. Kuambiwa kwamba achezi leo, Yao kalia sana Aviki kule. Akaambiwa vumilia. Hii mechi ya leo Dickson Job anawamudu hawa. Amekuja tumeshinda vizuri. Sasa wanaokuja mbele wajue jeshi limo na linarudi. Jeshi limo na linarudi wanaokuja mbele huko. Yao yao.
Ali hat-trick ya Azizi imejibu maswali yale magumu ambayo alikuwa anaulizwa juu ya ubora wake.
Azizi tuliwaambia sisi, hata msimu tuliwaambia sisi. Katikati ya uwanja mtu anaitwa Engineer Hersi Said, makofi kwake tafadhali. Engineer Hersi Said katikati ya uwanja aliiangalia Yanga msimu uliopita ilivyokuwa, akapiga tathmini, akaona katikati ya uwanja kuna kavitsi kameondoka. Sasa akaenda kuleta Ferrari. Tumetoa gari ya milioni 3.5 na ukibageni mpaka milioni 2.8 unachukua. Tumechukua Ferrari, gari ya thamani kweli kweli. Sasa hivi ukiangalia Yanga, AZAM kapata goli la pili, alafu tumetulia tunawatazama, tuna hawa wataingia kwenye mfumo. Yule kipa wa AZAM, yule kipa na uhakika ndio mchezaji pekee wa AZAM saizi anaongea na daktari.
Mikono yote ya moto.
Na analaumiwa.
Yote ya moto ile. Huwezi kumlaumu. Wenzako ashapitia hichi kitu. Sasa utamlaumu yule wakati kuna watu washavunjika mbavu hapa. Mikono sasa, daktari vipi mikono yangu? Yule Azizi Ki ni mtu mbaya kweli kweli. Ah. Eh bana, kwema. Hongera sana. Karibu sana. Wewe ndugu yangu, wewe una timu nzuri sana.
Ndio.
Na timu yako inaweza kuifunga timu yote kwenye ligi kasoro Yanga.
Yanga.
Timu yako ni nzuri na unaweza ukaifunga timu yote kasoro Yanga. Hivyo hizi hasira unazozipata leo hizi, wakija wale makolo nda. Sawa eh? Sawa eh?
Mbona uongei?
Hawezi kuongea.
Umepokea maagizo.
Mbona uongei?
Anapitia mateso makubwa. Tumsikitikieni kidogo.
Basi basi basi.
Pole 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 pole. Analia, analia, analia.
Basi basi. Basi basi. Basi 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 basi. Basi basi.
Basi. Mpisheni, mpisheni, mpisheni. Mpeni maji, mpeni maji huyo.
Kumalizia
Atakuja kufa huyu shehe.
Siku sio zake.
Umri huu kaichaguaje AZAM huyu? Eh? Alafu ujue huyu sura yake ukimtazama bado kijana mdogo tu. Mateso anayopitia anamzeesha huyu.
Chembe chembe za Yanga.
Eh. Huyu anajua cha kufanya. Oh, niambie.
Kumalizia Ali, uliwazungumzia watani hapa. Watani kesho wana mchezo mkubwa wa AFL.
Sisi kama Young Africans Sports Club wiki mbili zilizopita walikuwa wanapita mitaani, baada waeleze timu yao ipo kwenye michuano, wanaeleza kwa nini Yanga hatumo.
Wapigwe jelo.
Wametutukana, wametufedhesha, wametukejeli wanavyoweza kukejeli, na sisi tunawatamkia live, uzalendo upo Kizimkazi tu. Uzalendo upo wapi? Uzalendo Kizimkazi. Kesho Mwarabu ikimpendeza afanye hivi,
Usiku wa manane.
afanye hivi, ikimpendeza Mwarabu kesho afanye hivi, kama ambavyo wao walikuwa wanapita mtaani wakiitukana Yanga, wakiifedhesha Yanga, wakiikejeli Yanga, na sisi Yanga tunawaambia nchi hii uzalendo upo wapi?
Kizimkazi.
Basi kwenye football kila mtu pambane na hali yake. Kesho Mwarabu, kama unanisikia, na hapa nizungumze Kiarabu, Mwarabu apate taarifa ya laitani khamsa.
Nipata mwaliko kutoka AZAM, kutoka kwa Abdul Karim Popat. Kwa hiyo nikaona ni fursa nzuri kwa sababu mimi ni mpenda soka. Nikasema ni jambo zuri kuja kuangalia mchezo wa ligi kuu, na nafikiri ilikuwa ni burudani kwangu mimi binafsi, ilikuwa burudani nzuri kabisa na nimefurahia sana mchezo wenyewe.
Umekuja kwa ukiwa umealikwa kutoka na watu wa AZAM FC.
Ndio.
Obvious ulikuwa ni shabiki wa AZAM FC kwa hii leo. Matokeo umeyatazama vipi?
Hapana, mimi nimekuja kama nilivyosema, mwaliko nimepata ndio kutoka AZAM, lakini nimekuja kama mpenda soka. Na kusema kweli nimevutiwa sana na mchezo wenyewe, ulikuwa mchezo wa kusisimua sana. Tunaona kipindi cha kwanza kilimalizika kwa sare. Kipindi cha pili kikawa cha kusisimua zaidi. Tumeona fighting spirit ya